Nyingi nimekuwa nawakumbusha watu wanasema wanataka kula matunda. Matunda hakuumbwa kuwa kama chakula, lakini ilikuwa ni kama dawa. Lakini siku hizi tuna misuse, tunakula vibaya. Mtu anataka kupungua, anakula matunda asubuhi, anakula matunda mchana, anakula matunda usiku. Anakula chakula cha usiku, anasema leo nimekula mara moja kwa sababu very smart. Unajua hospitali labda syllabus inatuambia tukula matunda ziko wezi. Kitu ambacho kinafanya watu wana misuse. Mtu anachanganya matunda bakuli zima anakula peke yake. Na yeye anafanya kila siku, siku 365. Yaani akipumzika kwa wiki ni mara moja au mara mbili. Hiyo ni fatty liver. Hicho ni kitambi, hiyo ni kisukari, hiyo ni pressure, hiyo ni matatizo ya figo. Matunda yanatakiwa kwanza yasisagwe. Kula matunda kwenye uhalisia wake. Kula matunda na fiber kwa sababu digestion kwa chakula kinaanzia hapa. Kuna enzyme inaitwa amylase. Inaanzia hapa mdomoni. Ukianza kunywa it means imeingia moja kwa moja kwenye tumbo lako, kwenye ini, hiyo ni sukari yote tunasema. Ni fructose yote imeenda. Kitu ambacho ni kibaya. Namba mbili, kula matunda halisi. Sawa. Siku hizi kuna maepo haya yapo siku 365. Matunda fulani ni matamu kuliko kupindukia. Mtaniambia tulikuwa tunaishi Njombe hapa. Viepo vyetu vya zamani vilikuwa ni vichungu. Yaani unakula hapo unasema yeye hii kweli siku hizi ni vitamu mno. Kitu ambacho tunasema yale sio matunda halisi. Hakuna matunda halisi yanayopatikana msimu mzima. Kula matunda kwa msimu wake. Msimu wa machungwa kula machungwa, msimu wa nini? Lakini siku hizi machungwa yapo kila muda mpaka hujui msimu wake ni upi. Matikiti yapo siku zote mpaka hujui msimu wake ni upi. Nanasi lipo siku zote mpaka hujui msimu wake ni upi. Kitu kingine, kula matunda yenye mbegu. Sawa? Matunda yenye mbegu. Kula matunda yenye mbegu. Nazungumzia kwa watu ambao tayari washapungua. Sizungumzii wanataka kupungua. Nazungumzia watu wanataka ku maintain. Kwa sababu nyie ambao mnataka kupungua huwa hamjui kiwango, hamjui limitation. Mnakula tu kwa sababu afu usipopungua unaweza coach, mbona sijapungua? Mbona I'm eating your diet, nakula vizuri. Ila utakuja kutumia video. Mbona ulisema kwenye video ulisema ukila matunda ni sahihi, unaweza kupungua? No, usinielewe vibaya, narudia. Kama unataka kupungua achana naye. Acha kula matunda ambayo yana mbegu, yale ni GMO, yana sukari, yamekuziwa kwenye madawa. Pengine acha kula matunda yenye sukari. Fructose yake haiathiri sana ini. Parachichi is the best, best, best. Vizabibu vile vidogo vya Dodoma best. Achana na maberries yenu haya. Strawberry kubwa kama nini iko supermarket. Kuna vile vya kijani vingine vinawekwa kwenye vikopo. Yale madude cha nani yana sukari vibaya mno. Nimejaribu kula, it's a problem. Passion sio kitu kibaya. Citrus sio kitu kibaya. Papai sio kitu kibaya. Okay? Haya nazungumzia kwa watu ambao washapungua. Wewe ukishapungua hata ukila haya si papai si nini yatakusumbua. Na usile kila siku matunda yamedesign kuwa kula kama dawa. Kwa mfano zile mbegu za papai zinasaidia sana kuondoa constipation, nasema kukosa matatizo, kukosa choo au kupata choo kigumu.